Familia inawezekana baba, mama, au anaweza akawa ni mlezi, mjomba au shangazi. Kwa hiyo hawa watu ndani ya familia wasipokuwa makini na malezi ya wanayowapatia watoto, wazazi wako bize, hawajishughulishi kuangalia mtoto kwamba ameenda shule, kuna mahitaji gani anahitaji, tayari hawa watoto wanakuwa kwenye hatari ya kufanyiwa ukatili. Kwa mfano, ndani ya familia ukute familia inaishi kwenye kinyumba kidogo, alafu wana watoto wengi. Wale watoto wanabidi sasa muda mwingine wakalale kwa jirani. Tayari pale kuna mazingira hatari, yule mtoto kule anapoenda kulala kufanyiwa nini? Ukatili. Lakini ndani ya jamii pia kuna mazingira ambayo kwenye jamii zetu tunakoishi, unakuta ndani ya mtaa wanauza pombe za kienyeji, kuna watu wanalewa pale, humo humo kuna watoto wanacheza. Kwa hiyo unakuta hata mtoto yule kwenye yale mazingira ya watu walevi au wavuta bangi ndani ya jamii, akiwa ameshachanganyikiwa, tuseme amekunywa pombe amelewa, au amevuta bangi ishavuruga, na mazingira pombe hii ndani ya mitaa tunaona hadi usiku saa 5 wanakesha, na ni mtaani kuna watoto wale ndio wanaenda kuwafanyia nini watoto wetu ukatili. Au unakuta yule yule mama anayeuza pombe na yeye ana watoto pale, kwa sababu naye anakuwa amelewa, hana muda wa kuangalia watoto wake, tayari inafanyaje, inaleta inakuwa ni mazingira hatari katika ulinzi wa mtoto, watoto kufanyiwa ukatili. Lakini tunasema pia kwamba watoto yani kupitia haya matatizo ya familia, sasa watoto wanakuwa wazururaji mtaani. Aidha, uzururaji huu kuna mambo mawili: wazazi wanawatumia watoto kujinufaisha wao wenyewe. Naposema kujinufaisha, wanawafanyisha kazi, anampatia kama ni vitumbua, kama karanga, kwamba akatembeze mtaani. Kwa hiyo yule mtoto kule mtaani anakutana na watu wa kila aina. Katika wale watu wanaokutana nao, kuna wengine kupitia yale mazingira wanaweza wakamfanyia mtoto nini? Ukatili. Na yeye mtoto unakuta kazunguka na nini, vikapu sijui la viazi huko, amechoka, anakaa mtu anambia njoo kununulie chips. Ni rahisi kufanyaje? Kushawishika. Lakini hata ile pesa inayopatikana, wazazi sio kwamba atasema shika hii na kununulia daftari au na kununulia uniform, mzazi anaitumia yeye mwenyewe. Lakini pia tunasema hawa wazazi au walezi wanaofanyisha watoto kazi ambazo haziendani na umri wao, kikubwa ni kujipatia wao kipato. Tunaona tunakutana na watu, kitoto kidogo kimebeba kiroba cha mkaa, unashangaa yule mtoto pale hajaenda shule, anafanyishwa hizo kazi, na hata akimwambia baba, mimi sina daftari, hapewi ile hela alioenda kuuza mkaa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanasababisha watoto wetu kufanyiwa nini? Ukatili. Kwa hiyo sasa sisi tuliopo hapa tuwe wajumbe, tuendelee kuhimizana, viongozi wa dini, misikitini, makanisani, kwamba malezi ndio kila kitu. Tukifeli kwenye malezi kwenye ngazi ya familia, basi watoto wetu wataangamia na watakuwa kwenye hatari ya kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Kila mmoja kwenye eneo lake, pale tunapokutana na changamoto tusizifumbie macho. Sawa, uzuri kabisa tunaye dawati la jinsia. Kwa hiyo kama tuna polisi kwenye kikundi chetu, ni mwanya mzuri wa kutumia sisi kama wanakikundi pale tu tunapoiona dalili, hata kama tayari tukio halijatokea, tukiziona dalili za ukatili wa aina yoyote ile, ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kiafya, ukatili wa kiuchumi, tunaufanyia kazi. Sawa jamani, lengo letu ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike na vijana wanaoishi na ulemavu wanafikia ndoto zao kama watoto wengine. Sawa. Kwa hiyo katika fursa zozote zile, haijalishi ni mtoto wa kike au ni mtoto mwenye ulemavu, wote wana haki sawa, na ni jukumu la sisi wanakikundi cha hamasa katika ngazi ya halmashauri kulinda hivyo vitu. Sisi tusipovisemea, hawa watu wataendelea kunyonywa. Kama sisi wanakikundi tukikaa kimya, watoto wa kike wataendelea kupata mimba, watoto wa kike wataendelea kupata shule, watoto wa kike wataendelea kunyanyapaliwa. Kama sisi tukikaa kimya, watoto wanaoishi na ulemavu hawatapata nafasi ya kwenda shule, watoto wanaoishi na ulemavu watabaguliwa. Lakini sisi tukipaza sauti, tukiwasemea wao, haya mambo yote hayatotokea. Sawa.
Mimi kama Amina Mohamed, mwanafunzi wa sekondari Newala Day, mjumbe wa Shirika la SDA. Kazi yangu kubwa mimi nilionayo kwanza ni kuongea na wasichana wenzangu kuhusiana na kuepukana na makundi mabaya ambayo yanaweza kutuletea kutofikia malengo ya masomo yetu. Kwa hiyo ninachowashauri kuepukana na makundi ambayo yanaleta vishawishi vya kupata zawadi zisizokuwa za msingi, zisizokuwa na tija, zinazopelekea aidha kupata ujauzito au magonjwa na vitu vingine. Lakini kingine ninachokifanya kama mwanafunzi, nawaambia wasichana wenzangu wajiamini, wajiamini, wajue kwamba wanaweza kama wanavyoweza wanafunzi wengine wa kiume, wasome kwa bidii na waweke malengo, watafikia pale ambapo wanatarajia wafike.
Kwa majina naitwa Namende, ni afisa mtendaji wa Nangwala. Katika shirika letu la SDA tumewahi kukutana na changamoto moja ya mwanafunzi wa shule ya msingi Nangwala, changamoto ya kulawitiwa. Niliposikia changamoto hiyo nikamfuata na nikapeleka katika dawati la jinsia. Dawati la jinsia wakampeleka hospitali na daktari akahakikisha kweli mtoto amelawitiwa, na aliyemlawiti akamkamata akawachia na ndio katika dawati la jinsia. Kwa hao ndio wanajua nini kinatendeka.
Shughuli ambayo nafanya ni kutoa elimu kwa vijana pamoja na wale ambao wanahudhuria pale msikitini. Nawapa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili na vijana kujitambua. Hiyo imepelekea vijana wengi wa pale kwenye sehemu yangu kuhamasika na kufanya kazi ambazo sio kinyume na sheria. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa elimu hata wakati wa swala Ijumaa, baada ya kuisha natoa elimu katika swala zima la ukatili na watu kujitambua. Pia nasuluhisha migogoro ya ndoa ambao wanakujaga wengine kama wamegombana huko, nakuja kutatua katika sehemu yangu hiyo.
Mojawapo, watoto wa kike wengi kama wazazi wanaacha nyumbani, wanaenda kwenye kilimo kulima, wakirudi anamwacha peke yake. Kwa hiyo utakuta mtoto wa kike anaingiwa na tamaa, vishawishi. Kwa mfano, mzazi ameenda shambani, amelima, hajamwachia kitu chochote kile cha kujikimu kama mtoto aliyemwacha pale nyumbani. Kwa hiyo inapelekea mtoto kujiingiza kwenye makundi ya tofauti. Lakini pili, kujithamini. Kama mtoto wa kike anatakiwa kwanza ajithamini na kujitambua kwamba yeye ni mtoto wa kike, ana majukumu yake kama mtoto wa kike. Lakini la tatu amesema kujikubali. Anatakiwa kwanza ajikubali kwamba mimi mtoto wa kike nikifanya hiki, nikiwezeshwa ninaweza kufanya kitu fulani.
Kutembelea ofisi moja sio shuleni ya sekondari. Lengo ni kwenda kuangalia changamoto ambazo ya kuongea na watoto, niangalia changamoto ambazo zinazowakuta pale. Kwa bahati nzuri nikakutana na mwanafunzi mmoja, kwa sababu niligawa vipeperushi, amekaa kila mmoja mtoto aweze kutoa maelezo yake jinsi changamoto anazokumbana nazo ziwe pale shuleni au majumbani kwao wanapoishi. Bahati nzuri akagundulika mtoto mmoja ambaye alinielezea changamoto zake ambazo zilikuwa zinaashiria kama yule mtoto anapoishi kule kuna mdada anayefanya kazi kule ndani ambaye ni mfanyakazi. Akifika kule nyumbani waga kuna vitu ambavyo anamshawishi ya kufanya, yaani mambo ambayo sio kwa mazuri, yaani anamshawishi afanye mambo ya kushiriki mazingira ya ngono ngono, kumtumia mazingira kwa sababu aende kwa, yaani vitu kama hivyo. Baada ya kuchukua yale majukumu mzuri, akaonana na mwalimu mkuu kama ni moja ya majukumu yao na kumweleza zile changamoto za yule mtoto jinsi anavyoishi baada ya kutoka hapa shule. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, kwa bahati nzuri mtoto aliitwa na mwalimu mkuu akakaa naye. Kuanzia sasa hivi nahisi ile changamoto zimekata. Kwa hiyo mimi kama dada wa Warioba nilifikia majukumu hayo kupitia shirika langu la SDA. Asante kwa kuwasilisha.
Kuwaelimisha kuhusu uhifadhi wa nini mazingira, na sio wa kike tu, vijana wote, watoto wa kike, watoto wa kiume, kama walivyosema kikundi namba 2, kwa kuwa watoto wa kike wa kiume ni wazazi wa kizazi kijacho. Tunaamini kuwa Watakuwa mabalozi wazuri wa mazingira kwa watoto wao hapo baadaye, ndio? Mimi nimependa sana hiyo comment, na ningekuwa natoa marks hili kundi ningelipatia 98. Watoto hao watakuwa na watoto wao. Tukianza kuwafundisha sasa hivi kuhusu utunzaji wa mazingira, maanake tutapata kizazi baadaye ambacho kina elimu ya nini, ya utunzaji wa mazingira. Lakini si hivyo tu, hata watoto wetu wanapokuwa mashuleni wajiunge na klabu mbalimbali za mazingira. Sawa, mashuleni zipo, kuna wanaita ni environmental club. Jiungeni kule, mzidi kupewa elimu mbalimbali kuhusu utunzaji wa nini, wa mazingira. Kupambana na swala la mabadiliko ya tabia ya nchi si kazi rahisi sana. Sawa, si kazi rahisi sana, inahitaji juhudi za kila mmoja mmoja. Yaani kidogo utakachojaribu wewe, mzee hapa naye akijaribu kidogo na mimi nikijaribu kidogo, ndio tunaona mabadiliko. Lakini nikijaribu peke yangu, akijaribu huyu mtoto peke yake, akijaribu apande peke yake bila kupata ushirikiano kutoka kwa wengine, tutazidi kuhangaika na nini, na mabadiliko ya tabia ya nchi, si ndio? Ninashukuru nimepata pointi za kutosha kuacha kukata miti ovyo, lakini pia tupande miti na si kupanda miti. Sawa, maana kuna mwingine anapanda mti hapa anauacha. Miti tuihudumie. Sawa, panda mti uhudumie, hakikisha umefanyaje, umekua, si ndio? Ukipanda mti, hata kama ukipanda mti mmoja kwa mwaka inatosha, umefanya kitu tofauti na ukikaa tu hujapanda mti.